Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Stori nyingine kubwa zaidi ambayo leo mimi nimefanikiwa kuweza kuipokea ni stori ya mwanamuziki Harmonize ambaye ni mwanamuziki of course anayefanya vizuri kwa nchini Tanzania. Najua wale ambao ni mashabiki wa mziki, tukiachana na masuala ya mpira, watakuwa pia wanaitambua hii story kuhusiana na Harmonize. Harmonize amekuwa ni moja kati ya wanamuziki ambao amekuwa akifanya vizuri Tanzania na amekuwa ni moja kati ya wanamuziki ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakionekana kwa social media platforms kama wanamuziki ambao wanafanya vizuri, na binafsi nimepata ya time ya kuweza kukutana na hii story, ningesema pia hii ni moja kati ya story ambazo siwezi kuacha kumsogezea mwana HAS-BILLION ambaye amekuwa ni shabiki pia wa mziki, na ni moja kati ya story ambayo imeweza pia kunifikia, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua story hii kuhusiana na masuala ya mziki. Leo Harmonize amesafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchini Marekani, ambapo amekuwa ni yeye pamoja na msanii wake anayefahamika kwa jina la Ibra, naye pia ameweza kuungana naye kwenye hiyo safari ya kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya kutimiza tu ambayo wao walikuwa wameipanga. Na tunatambua kwamba Harmonize amekuwa ni sehemu mojawapo ya wapambanaji ambao kila inapoitwa leo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake, na anafanya hivyo kwa sababu pia kuna baadhi ya malengo ambayo naye pia amekuwa akihakikisha kwamba yanatimia. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, najua pia hii ni moja kati ya story ambayo leo kwenye Habarika na HAS-BILLION imenibidi pia niweze kuisogeza kwa ajili yako, na of course nitakuwa nakupa mkusanyiko wa habari nyingi sana ambazo nitakuwa nikizipokea kwa siku, na of course nitakuwa naisogeza kwa ajili yako, na nafahamu pia nyie ni miongoni mwa watu ambao pia wale wengine ambao wamekuwa ni wafuatiliaji, mmekuwa busy na kazi zenu, lakini tunapopata nafasi ya kuweza kujumuika pamoja kama hivi, tunakuwa tunashare hizi habari ambazo nimekuwa nikizipokea kwa siku. Kwa upande wa Harmonize leo ameweza kutangaza kwamba anaelekea nchini Marekani. Wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuona hii story, ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana. Majira ya saa 12 za usiku safari ilianza kutokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea nchini Marekani. Harmonize akiambatana pia na kundi zima la upande wa Konde Gang waliweza usafiri na kuelekea nchini Marekani. Ilikuwa ni moja kati ya habari kubwa sana, na Harmonize amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na hii safari. Akasema kwamba amejipanga kutimiza ndoto zake, amejipanga kutimiza kolabo ambazo alikuwa akizitamani, amejipanga pia kutimiza baadhi ya ndoto kwa ajili ya msanii wake Ibra. Ndio maana pia amelazimika kuweza kumchukua na kumpeleka kule nchini Marekani. Ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo nilipata ya time ya kuweza kukutana nazo, nikasema pia ni moja kati ya habari ambazo sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua hii story kama sehemu ya habari ambazo leo zimeweza kupewa airtime sana kwenye mitandao ya kijamii. So Harmonize alipoweza kupata hii nafasi ya kuweza kujoin kwenye hii safari, imembidi aweze kwenda pamoja na team ya Konde Gang, na wote kwa pamoja wako safarini kuelekea nchini Marekani. Nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii leo asubuhi watakuwa wamepata time ya kuweza kuiona hii, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo ziliweza kuzua gumzo sana sana mitandaoni. Lakini pia mwana HAS-BILLION, nikwambie tu sio story pekee ambayo iliweza kuzua gumzo. Kulikuwa kuna story nyingi pia ambazo ziliweza kuzua gumzo ukiachana na story hii. Na miongoni mwa story pia ambazo ziliweza kuzua gumzo ni namna ambavyo yeye amejipanga kuweza kutengeneza korabo nyingi na kuhakikisha kwamba hizi korabo zinatengeneza historia ya kipekee kutokea kule nchini Marekani. Je, historia hiyo ambayo kwa upande wake yeye ameitangaza kwamba inaenda kutengenezwa itatengenezwa? Ni swala ambalo tunabaki nalo kichwani, na kwa upande wa Harmonize yeye ndo anayejua kama ataweza kulitengeneza ama kuitengeneza hiyo historia ama kama hataweza pia kuitengeneza. Lakini kwenye swala la habari ya Harmonize kuelekea nchini Marekani, story nyingine pia ambayo nilikuwa ninayo kuhusiana na Harmonize na kundi lake lote ni kuhusiana na hii cover. Leo Konde Gang kupitia Harmonize pamoja na Killy wamefanikiwa kuweza kutangaza kolabo hii ambayo Killy ameshirikisha Harmonize. Kolabo inaenda kwa jina la Ni Wewe Official Music Audio, ambayo imetoka mapema siku ya leo na kupata ya time pia kuweza kutazamwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Najua wale ambao wamepata nafasi kuweza kupita kwenye social media platforms, basi watakuwa wamepata ya time pia kuweza kukutana hii habari. Ni moja kati ya habari ambayo imeweza kuzua sana headlines tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo binafsi nilipata time ya kuweza kuviona ni kwamba ulikuwa ni moja kati ya wimbo ambao ulipata nafasi ya kuweza kusikilizwa sana, kwa sababu ulipata watazamaji zaidi ya 140,000 ndani ya masaa 12. Na ukitazama ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zimepata ya time ya kuweza kufuatiliwa zaidi. Nikasema wakati ninakuhabarisha habari kuhusiana na Harmonize kuelekea nchini Marekani, sina budi pia kukudokeza kuhusiana na Killy kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Ni Wewe Official Music Audio, ambayo amemshirikisha Harmonize ndani yake na amefanikiwa pia kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya 140,000. Ni moja kati ya ishara kwamba anafanya vizuri. Ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba wanachokifanya sio kibaya, yani wanaenda kwenye level ambayo sio mbaya pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mwana HAS-BILLION, ukiachana na masuala ya level, masuala ya kushirikishana, ni kwambie tu Killy amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamesisitiza na kumwambia Harmonize ya kwamba hatomwangusha kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya. Amesisitiza na kusema hatomwangusha Harmonize kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya. So much love kwa upande wao Killy pamoja na Harmonize kwa kufanikisha hili ambalo ameweza kulifanikisha la kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Ni Wewe Official Music Audio na kuweza kufanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 140,000 ndani ya masaa 12. It is a big PR stage. Hatuwezi kuizungumzia kwa ubaya, of course. Ni moja kati ya hatua kubwa ambayo wameweza kuifanikisha. Mwana HAS-BILLION, tunapokuja kuzungumzia swala la Ibra na Harmonize, ikiwa ni kwenye habarika ya Konde Gang, Ibra pamoja na Harmonize wamekuwa pia wakizidi kutengeneza historia ambazo ni moja kati ya historia ambazo hatuwezi pia kuzipuzia kwa namna moja ama nyingine. Ibra ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye amekutana navyo, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo mara baada ya Harmonize kutangaza kwamba anaenda naye alivyojisikia. Unajua Ibra hajawahi kuelekea nchini Marekani hata siku moja. Ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kupata nafasi ya kuweza kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. So Ibra mara baada ya Harmonize kuweza kutangaza kwamba anaenda naye bwana, si akaandika ujumbe huu hapa ambao mwana HAS-BILLION inabidi ni usome kwa ajili yako. Kwa upande wa Ibra aliandika hivi. Cha kwanza kabisa aliweza kuchukua message hii kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akaipost, na mara baada ya Ibra kuweza kuipost kwenye akaunti yake ya Instagram hakuishia hapa, ilimbidi pia aweze kuisindikiza pia na moja kati ya vitu ambavyo nadhani wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii ama watumiaji pia wa social media platforms watakuwa wamepata ya time ya kuweza kukutana na hili. Of course, miongoni mwa mambo ambayo Ibra aliweza kuyafanya kwa upande wake, aliweza kuandika ujumbe wa kumshukuru Harmonize kulingana na kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya kwa ajili yake. Of course, kwanza kwa upande wa Harmonize aliweza kuweka picha ambayo ilikuwa imemjumuisha Ibra pamoja na yeye mwenyewe, ikiwa ni kama sehemu ya kuonesha kwamba anajumuika naye kuelekea nchini Marekani. Basi kwa upande wa Ibra pia ikambidi naye pia aweze kurespond kwa Harmonize mara baada ya huu ujumbe wa Harmonize kuweza kukaa kwenye akaunti yake ya Instagram, na baadaye pia Ibra ikambidi aweze kurespond kulingana na huu ujumbe. Kwa upande wa Harmonize aliweza kuwataarifu watu wa kwamba jamani, mimi nitakuwa ninaongozana na Ibra kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya kukamilisha hizi show ambazo mimi nimezipanga. Ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuambia wana HAS-BILLION. Na mara baada ya Harmonize kuweza kutangaza hivi, kwa upande pia wa Ibra aliweza kutangaza kutumia akaunti yake ya mtandao wa Instagram kama sehemu pia kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameappreciate kile ambacho Harmonize amekitangaza. Anaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi:
Las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Thanks God. May you bless this trip. I believe that you exist. Zaidi kunipa nguvu na furaha ili nizidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Nisingesema hivi Mwenyezi Mungu kama nisinge kuwa hapa ulipo.
Nifikisha. Umenipa jina la Ibra, ukalipa umaarufu, ukanipa na mashabiki wasio na kiwango kwa muda mfupi sana. Hakika wewe ni Mwenyezi Mungu na ni Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa na wa kuabudiwa ni wewe peke yako. Sasa moja kati ya message ambayo ameweza kushare na sisi Ibra kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na yote haya amejitokeza mara baada ya Harmonize kuweza kutangaza kwamba ataelekea naye nchini Marekani. So moja kati ya mambo ambayo Ibra ameweza kuyatangaza na kuyaweka wazi ni huu ujumbe mzito ambao ameuandika kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mwana HAS-BILLION mara baada ya Harmonize kukutana na huu ujumbe ambao Ibra alikuwa ameuandika, naye pia aliweza kuja kwenye akaunti yake ya Instagram. Harmonize alikuja hapa na kuandika hivi: God is good my brother, let's do this chinga. Mungu ni mwema kaka yangu, naomba twende tukalitimize hili chinga. So ni ujumbe ambao pia Harmonize aliweza kuandika mara baada ya kile ambacho alikuwa amekifanya Ibra kama sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kama sehemu ya kuweza kuappreciate kwa kile ambacho kilikuwa kimefanyika, ikiwa ni moja kati ya big time ambayo kwa upande wake yeye aliamua kuweza kushare na HAS-BILLION, na of course mimi nikipata ya time ya kuweza kukutana nayo nikasema pia sina budi kuweza kushare na wewe uweze kutambua ujumbe mzito ambao Ibra aliuandika mara baada ya Harmonize kuweza kutangaza safari ya kwenda naye nchini Marekani. So ni moja kati ya story ambayo mwana HAS-BILLION nilipata, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe pia ili uweze kutambua yale ambayo yanaendelea mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.